Pia nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba playoff zetu za ligi daraja la kwanza kwa ligi daraja la kwanza, playoff zetu za mshindi wa ligi daraja la amini za timu za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, na playoff zetu za timu za ligi kuu na timu za daraja la kwanza zinaanza rasmi tarehe 17 siku ya Ijumaa mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Tarehe 17 tutakuwa na playoff za awali za timu zote za ligi daraja la kwanza, kwa maana katika zile timu ambazo zilikuwa mshindi wa pili na watatu katika kila kundi zinakutana. Mshindi wa pili wa kundi A anakutana na mshindi wa tatu wa kundi B, lakini mshindi wa tatu wa kundi B anakutana na mshindi wa pili wa kundi A. Hizo playoff zitachezwa siku ya Ijumaa, ambao katika playoff ya kwanza ambayo itachezwa katika uwanja wa Dar es Salaam itakuwa ni mechi ya Transcamp ya Dar es Salaam, watacheza na Ihefu katika uwanja wa Uhuru. Mechi itaanza saa 10 kamili hiyo siku ya Ijumaa. Lakini kutakuwa na mechi nyingine katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, baina ya Majimaji ya Songea na timu ya Geita ya kutoka Geita. Na baada ya michezo hiyo, tafsiri yake ni kwamba ndio tutakayopata timu ndipo tutakapopata timu mbili zitakazokwenda kushiriki, zitakazokwenda kushindana na timu zile mbili ambazo zitakuwa zinagombania kubaki ligi kuu. Kutakuwa na timu mbili zinagombania kubaki ligi kuu ambazo mpaka sasa hivi ligi kuu yetu inaendelea, hatujaweza kujua ni nani na nani, lakini baada ya michezo hii miwili ya Trans na Ihefu, and then wataenda kurudiana kule tarehe 22 katika viwanja hivyo ambavyo vitakuwa vimepangwa baina ya Ihefu na Trans, lakini pia tutakuwa na hiyo mechi ya Majimaji na Geita, and then wataenda kurudiana kule Geita baina ya Geita na Majimaji. Kwa hiyo baada ya hizo mechi mbili tutakuwa tumepata washindi, au washindi wawili ndio watakaokwenda kucheza na zile timu mbili ambazo zitakuwa zinagombania kubaki ligi kuu. Kwa hiyo hiyo nayo tulipenda kuwafahamisha wapenda kandanda, kuwafahamisha Watanzania kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ya burudani, itakuwa ni wiki ya mechi za do or die. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, karibuni sana katika hii michezo ambayo itaamua hatima ya hizi timu ambazo nimezitaja hapa. Lakini baada ya hapo tutakuwa na playoff sasa ya timu za SDL na FDL, kwa maana ya kwamba kuna timu ambazo zinatakiwa zibaki katika ligi daraja la kwanza na kuna timu ambazo zinatakiwa ziweze kupanda katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu ilivyoweza kuwa na ushindani mpaka dakika ya mwisho, na ndio kitu ambacho siku zote tulikuwa tunakitafuta.